Nakushukuru Mfalme Mungu wa Israeli, Baba usiyeshindwa, mtakatifu wa watakatifu, Mungu mwenye enzi zote, Baba unayetawala mbingu, unayetawala ardhi, unayetawala hewa, unayetawala maji. Baba yangu utawalaye nchi kavu, utawalaye mfalme anga zote. Nakushukuru mtawala wangu, nguvu zangu, ngome yangu, kimbilio langu na msaada wangu. Baba, simama sasa mwenyewe ni kwa ajili mfalme nafasi ya maombi haya. Baba, shusha roho wako mwelekezi, roho wa kufichua siri zote ambazo Baba zimefichika katika ulimwengu huu, siri ambazo Bwana hata ardhi hii imezimeza, siri ambazo Bwana watu wa kitambo walizianzisha, wengine hata leo hii wanazijua wamezinyamazia, siri za kukula maisha ya watu, siri za kung'oa amani ya watu, siri za kuharibu ndoa za watu, siri za kuharibu familia za watu, siri za kuharibu watoto wa wengine. Hizo siri zote ambazo dunia hii inazijua na imenyamazia, Baba unafichua ndani. Baba, naomba neema yako Baba, masaa haya inapoenda kuomba maombi haya ya uharibifu, maombi haya kuvunja miungu, maombi haya kuvunja madhabahu, maombi haya kuvunja roho zote za kuinuka kutoka ndani ya ardhi hata zingine kwenye anga zote mfalme zilizo juu. Ee mfalme wa majeshi, najivika nguvu zako, najivika we Yesu wangu uliye silaha yangu, najivika we Roho uliye neno la Mwenyezi Mungu, najivika nguvu zako katika jina la Bwana Yesu Kristo. Nasimama mfalme katika ardhi hii kuizungumzia kila dhabihu zote ambazo zilimwagwa ndani ni kwa ajili ya kuharibu maisha ya wapendwa wa Mungu. Kila madhabahu yote yaliyotengenezwa ni kwa ajili ya kuharibu kazi za wana wa Mungu. Kila madhabahu yote iliyozungumziwa ni kwa ajili ya kunyang'anya afya za wana wa Mungu. Madhabahu yote iliyozungumziwa ni kwa ajili ya kuharibu familia za watu, kuharibu elimu za wana wa Mungu. Baba, nakemea hizo maroho, natamkia ardhi hii sasa isikilize sauti yako. Mfalme mwenye uwezo, tenda Bwana, tawala, tawala ardhi hii na kila miinuko yote, madhabahu zilizopandwa mahali hapa, maroho zilizopandwa za kuinuliwa usiku na mchana. Wachawi wanaenda usiku Bwana kuzitamkia na zinapata kuinuliwa kupitia ardhi hii. Wengine Yesu wamefungwa miguu zao kupitia ardhi hii, kupitia udongo wa ardhi hii. Yesu, wote waliofungwa ndani ya ardhi hii Jehova, ninatamka kufunguliwa kwao, natamka na nguvu zako Yesu ziwaachilie kila familia yote iliyofunikwa na ardhi hii kupitia nguvu za uchawi, nguvu za ushirikina, wengine kutolewa makafara. Yesu wangu, achilia nguvu zako na moto wako. Kila ufalme uanze kung'olewa, kutetemeka. Maroho zote mfalme za kuinuliwa, maroho zote za kutawala, maroho zote za kunyang'anya afya, roho za kunyang'anya amani, roho za kunyang'anya ndoa, roho za kunyang'anya mfalme hata elimu, roho za kunyang'anya biashara, roho za kunyang'anya kuendelea, roho za umasikini ambazo zinainuliwa, roho za vifafa ambazo zinainuliwa, roho za vichaa, roho za uendawazimu. Kuanzia sasa, ardhi wewe sikiliza, piga kila roho yote, tapika kila uchawi wote uliofanywa ni kinyume na wana wa Mungu. Kuanzia sasa, Mungu wangu, umesema kwamba zipo nguvu ndani ya ulimi wangu, zipo nguvu ndani ya kinywa changu, nikitamka kinafanyika. Ninatamka uharibifu kwa kila madhabahu ya wachawi waliohusika Baba, ni kwa ajili ya kuroga wana wako, kila madhabahu ya waganga waliohusika Baba, kutuma mahirizi Baba yangu, kutesa wana wako, kila madhabahu yote, kila mitego yote, kila naso zote zile za kuzimu, maroho za kuinuliwa, na nguvu zako zipite za nguvu zote. Kila madhabahu yote yakiharibiwa na kubomolewa, Utawala wote na kila falme za kuzimu zote mfalme zikinamishwa chini, zote zikifedheheshwa chini. Baba yangu, ukichukua nafasi ya kwanza Baba, ukianza kutawala maisha yetu, tawala maisha Bwana kila mmoja, tawala mfalme familia zetu, tawala Yesu nyumba zetu, tawala mfalme wazazi Baba, tawala hata watoto wetu, tawala mfalme wake zetu, tawala Baba yangu waume zetu, tawala wote Mungu wa ishara, tawala mfalme na miji yetu. Yesu kidhihirisha ndani mwake kila mji Baba yangu ukautawale kuanzia sasa, wachawi wote wa miji, kila wataalamu Baba yangu na vikao vya hata usiku huu, Yesu waharibiwe, moto wako wake katikati mwao, waanze kuulizana maswali. Ule moto ulioshuka wakati wa Eliya ushuke sasa kwa madhabahu yao, ni kwa ajili ya kuwateketeza, ni kwa ajili ya kufanya uharibifu, waharibu madhabahu yao, waharibu maagano yao, waharibu hizo damu, haribu sasa kwa moto wako, haribu sasa kwa roho wako, haribu sasa kwa nguvu zako, bomoa misingi hii madhabahu ing'olewe Baba, iharibiwe sasa katika jina la Bwana Yesu Kristo. Tawala zote mfalme na kila nguvu, kila miinuko yote ya kuzimu, maroho mfalme za kutawala watu katika mili yao, maroho za kuvaa sura za watu waliokufa na kuingia kwa watu walio hai, hizo maroho zote na kila tawala, kuanzia sasa natamka uharibifu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Haribu kila nguvu zote, haribu kila utawala wote, haribu kila ushirikina wote, kila roho zote Baba za kimapepo za kuinuliwa na wachawi na waganga, wataalamu wanaelewa masuala ya kiroho, wameinua mapepo ya kila aina, mapepo katika njia za mapopo, mapepo katika mapaka, mapepo katika maumbwa, mapepo katika nyoka. Hizo maroho zote kwa kila mfano na kila miungu na kila maroho zisambaratike, ziangamie kwa kila mfano uliotumwa. Kama ni mapopo zikufe katika hali ya mapopo, kama ni mapepo Bwana kupitia mapaka zikufe kwa hali ya kupigwa kama paka, kama ni maumbwa zikufe kwa mfano wa umbwa, kama ni nyoka zipigwe zikufe kwa mfano wa nyoka. Kila utawala wote, kila maroho zote, vizuizi vyote, mitego yote, kila utawala unaozidi kujiinua usiku na mchana, ni kwa ajili ya kutesa wateule wa Mungu, ni kwa ajili ya kutesa familia zetu, ni kwa ajili ya kutesa wana wa Mungu, za kuinua udhaifu, za kuinua magonjwa yasiyoeleweka, mengine yasiyotibika, kuinua uoga ndani mwao, kila utawala wote, kuinua machozi usiku na mchana. Wengine hawalali Baba yangu, usiku wanaishi kutafakari, mchana wanaishi kutafakari, hawajapata jawabu Baba, hawajapata suluhisho, hawajapata jibu Baba yangu. Naomba kuanzia sasa kila utawala wote, napojivika nguvu zako na mamlaka yako Bwana Yesu, kuhabatisha kila falme, kuharibu kila falme, kubomoa kila utawala, kubomoa vyote Baba yangu, kuanzia sasa Yesu, kila utawala wote ukizidi kuharibiwa kuanzia sasa Baba yangu, kila nguvu zote zikizidi kuharibiwa, kila madhabahu yote yakizidi kuharibiwa, utawala wote ukiinamishwa chini ya miguu yako Baba, vyote mfalme ving'olewe visivyokuwa vya kwako. Kila pando lote la muovu shetani, pando lote la watu waovu walilolipanda kupitia damu za njiwa, waliolipanda kupitia damu za watu, waliopanda kutumia damu za mbuzi, kupitia damu za kondoo, kupitia hata damu za ng'ombe, hata kupitia hata damu za kuku Baba, wengine kutumia damu hata za samaki, kufunga wana wako, kuinua magonjwa ni mwao. Wengine Yesu amepooza mili, ni kwa ajili ya uchawi. Wengine Yesu amefura miguu, ni kwa ajili ya uchawi. Wengine amepoteza fahamu, ni kwa ajili ya uchawi. Maroho zote na kila madhabahu Yesu ishike moto, kila utawala wote Baba ushike moto. Nguvu zako Baba yangu zimeshuka Baba yangu, ninazituma kote, zikafanye msako kupitia ardhi hii, zikafanye msako mahali popote ambapo damu ilifanywa, madhabahu ikafanywa kuangamiza maisha ya wapendwa wako, kuangamiza maisha ya wana wako. Wengine leo hii hawana jibu, wanajiuliza maswali, maisha yao Namna gani wanapotazama wanavyoishi, hawaoni mfalme Baba chochote chema, hawaoni lolote lema. Bwana wangu, wanajiuliza maswali nao walikuwa namna gani? Yesu wangu, kuanzia sasa na nguvu zako kupitia ardhi hii zitambae kote, sambaza nguvu zako kila sehemu Baba yangu, achilia msako wa roho, msako mkali katika kila madhabahu yote iliyoinuliwa kinyume na wapenza wako, yote iliyoinuliwa kinyume na maisha yao, kinyume Bwana familia zao, kila madhabahu yote iliyozungumziwa na wazee wa miji, iliyozungumziwa na wachawi wa miji, watu wataalamu wale wale wa miji, Yesu wangu, kila kamati lote la kiuchawi linalojulikana lisilojulikana, na sambaza nguvu zako kuanzia sasa, ardhi iwageuke Bwana wangu. Kila maneno waliozungumza ya uharibifu iharibu wao wenyewe. Utawala wote walioinua mfalme ni kwa ajili ya kuangamiza maisha yetu. Yesu, hao wenyewe waharibiwe na familia zao zisambaratike. Yesu, ziharibiwe, zikose maana, zikose mahali pa kutua. Yesu, anza kuwakimbiza, wakimbie mfalme, wakose mahali pa kusimama, wakose mahali pa kupumzika. Kimbiza afya zao, wakose mahali pa kutibiwa. Kimbiza afya zao, wakose mahali pa kutua. Kimbiza amani yao itoweke katikati mwao, wanaokosesha wengine amani. Kuanzia sasa Baba, kila utawala wote, kila misingi zote, kila uchawi wote, kila maroho zote zing'olewe zote kwa damu yako Bwana Yesu, ukiwa unadhihirisha katika imani zetu Baba, ukiwa ukisambaa katika ardhi hii, sambaa katika hewa, sambaa Roho wa Mungu, ufanyike moto katika hewa. Wanapopumua hewa hii sasa, wapumue moto wako, uchome vifua vyao, uchome vifua vyao, choma vifua vyao, choma vifua vyao, kila uchawi wote, kila wachawi wote, wazee wa miji wanaofanya maneno kinyume, wanaotoa kafara kwa miungu, ni kwa ajili ya miji kuharibiwa, ni kwa ajili ya miji kusambaratika, maendeleo haionekani. Yesu wangu, kila tawala, Yesu, kila miji, kila wachawi, kuanzia sasa wapumue moto, wachome vifua vyao, wanapopumua upumue moto, wakikanyaga ardhi hii, Yesu iwachome. Nguvu zako na zitransform ndani ya ardhi hii, tawala wako na utransform katika ardhi hii, nguvu zako zipite chini hapa, zipige kila yeyote aliyehusika kwa uchawi wala ushirikina kuharibu maisha ya upendo wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo. Kila miungu yote inayotambaa hata usiku huu iliyotumwa mfalme kinyume na mapenzi ya wana wa Mungu, kila miungu yote inayotumwa kuchunguza siri za wana wa Mungu, inayokaa kwenye mapaa ya nyumba, inayokaa kwenye vitanda vya wana wa Mungu, inayoinua ndoto mbovu za kishirikina za kuzimu, inayoinua utawala mbovu wa kishetani, utawala mbovu wa kimapepo, kuinua uoga katikati ya wana wa Mungu, kila nguvu zote, kila miungu yote inayotambaa, inayoruka hewani, inayopita mahali popote kwa njia yoyote, mfalme itamka moto ndani ya hewa Baba, moto wake Baba inapopita hewani ipite zikiungua, inapopita ardhini hii yote wake moto. Yesu ziungue, Yesu ziungue, Yesu ziungue, Yesu ziunguze zote kwa damu yako yenye nguvu. Roho Mtakatifu, uko tayari umeshikwa nafasi, ukiwa Bwana unapiga msako kila sehemu, ukiwa wengi wakikombolewa mfalme kutoka kila wao. Yesu, kila viungu vyote, kila chupa za kishirikina, ambapo Bwana hata picha za wana wako zilifungiwa, nguo zao zikafungiwa, vitu vyao vikafungiwa, Yesu maisha ikafungwa, fedha zao zikafungwa, Yesu mwana wa Mungu, bidhaa zao za biashara zikafungiwa, wanaofanya kazi ya ususi nywele zao zikafungiwa. Yesu mwenye uwezo, kuanzia sasa kila madhabahu iliyokalia maisha yao, kila madhabahu iliyokaa na picha zao, kila madhabahu inayokaa na sehemu za mavazi yao, kila madhabahu inayokaa na sehemu za fedha zao, kila madhabahu inayokaa na vitu biashara zao, kuanzia sasa vipasuke, vitapike kila jambo la mtu wako. Kuanzia sasa vipasuke, vitapike kila sehemu ya kazi za wana wako, kila sehemu ya afya za wana wako, sehemu za fedha za wana wako zitapikwe sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba, umenifanya Bwana kusimama kama nabii masaa haya, Yesu, na kunena makuu yako Unena nguvu zako Mfalme ya kutangaza mauti juu ya kila wachawi, kutangaza mauti juu ya kila waganga, kutangaza mauti juu ya kila wazee wenye kuelewa siri za uchawi. Kuanzia sasa Baba, wataalamu wote wa kishirikina wanaotesa maisha wana wa Mungu, wanaoharibu siku na mchana, wanaoroga kila siku kupitia damu zote, mimi natangaza kwamba damu ya Bwana Yesu inapita damu zote, inapita damu za wanyama, inapita damu za ndege, damu za samaki, damu za vitu vyote. Damu ya Bwana Yesu inapita vyote. Mfalme, damu yako ipepete kila ngome zote, pepeta kila utawala wote, pepeta kila roho zote. Kuanzia sasa Mfalme, katika jina la Yesu Kristo, tawala, tenda Mfalme wa ishara wa miujiza ni wewe Mfalme, ukijidhihirisha Mungu mwenye nguvu, madhabahu yote kuharibiwa, yote yakishushwa chini, yote yakiharibiwa sasa, kila utawala ukinamishwa chini ya miguu yako, kila utawala ukisarenda kuanzia sasa Baba, tuone mabadiliko katikati ya miji, tuone mabadiliko ndani ya familia nyingi Baba zikiinuliwa, Baba amani ikipatikana, tuone Mfalme amani, wazazi wakifurahi, watoto wakifurahi katika familia nyingi, watu wakiendelea, kila roho zote za kukwama kimaisha, roho za kiuchawi, roho za limitation, kuanzia sasa zinavunjika, kuanzia sasa zinashika moto, kuanzia sasa zichomeke, ziachilie familia nyingi, ziachilie watoto wengi, ziachilie mawazo ya wengi, ziachilie uwezo wa wengi kuendelea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mfalme, tawala kila sehemu. Baba, tawala madhabahu yetu. Mfalme, tunapokuabudu Mfalme na kuinua madhabahu yako ndani ya mioyo yetu, ndani ya nyumba zetu Mfalme. Baba, pandika mahali hapa Yesu, pandika katika mioyo ya wengi Mfalme. Yeyote akuaminie Jehova, yeyote akuabudu Mfalme, funua siri zako kwake, akaelewe Yesu wangu wewe ni nani kwake Baba, aelewe umuhimu wako Mfalme. Maombi haya Yesu yakomboe wengi, maombi haya Bwana Yesu yatetee wengi, maombi haya Mfalme wengi wafungulie nira zao Jehova walizobebeshwa Baba, kila mizigo yote ya magonjwa Yesu, waliobebeshwa magonjwa ya kurogwa, waliporogwa Baba, wengine wakaanza Baba kuumwa na vifua kila wakati Yesu, wanapitia mateso kila wakati Jehova, magonjwa imeinuka hata ndani ya miguu Baba, kufurafura tu Jehova, hizo maroho zote, hizo nguvu zote zimalizike sasa, ardhi waponye, wakikanyaga ardhi hii Yesu, natamka uponyaji ndani mwake, natamka uharibifu Bwana ni kwa ile kila madhabahu yote, kila sauti zote, kila kafara zote, na watakao kanyaga hapa, waliorogwa Yesu, ardhi hii waponye, udongo huu waponye, ufanyike uponyaji katika hiyo miguu kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo. Bwana wangu, wewe ni mwenye nguvu zote. Waliofungiwa kwenye ardhi wote wanafunguliwa, waliofungiwa baharini wote wanafunguliwa, waliofungiwa mahali popote, hata kwenye milima, kwenye majabali, kwenye miti, Bwana, wote wanafunguliwa, na nguvu zako zifike kila sehemu, kukomboa walio wa kwako na kutuma malaika Mikaeli kwa kila mchawi na kwa kila mganga ambaye anajidai sasa. Kwa upanga wako na nguvu ulizo nazo, enda pita na yeye sasa, katakata mashingo zao, katakata mashingo zao. Ewe malaika Mikaeli, piga kila madhabahu, piga kila wachawi, piga maroho zao, piga vichwa zao, katakata wote, haribu kote. Maandiko yanasema kwamba mchawi hastahili kuishi, waganga hastahili kuishi, wanaoharibu maisha ya wapendwa wa Mungu, wanaoharibu maisha ya wengi, wanaopingana na imani ya Mungu, wanaopingana na kazi za Mungu, wanaong'ang'ana madhabahu ya Mungu, malaika Mikaeli, katakata wote, haribu wote, angusha wote, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Tenda kazi yako Mungu, keti kwenye kiti cha enzi. Utawala wote ni wako Bwana Yesu. Baba, umetawala mfalme toka enzi hata enzi, unazidi kutawala, unazidi kutawala. E Bwana wangu, tawala kwa nguvu zako. Malaika Rafaeli anapokuita sasa, yeyote aliye na ugonjwa wote wa kimapepo, ugonjwa wa ushirikina wote, aliyerogwa ugonjwa ukainuka ndani ya mwili wake, ewe malaika Rafaeli ulio nguvu za uponyaji za ajabu, Wote wapone sasa, wote wafunguliwe sasa. Kama ni miguu ifunguke, kama ni vifua vipone, kama ni maroho za kuwatesa usiku na mchana, kuinua baridi ndani mwao, hizo magonjwa zipone. Ewe Rafaeli ponya wote, ewe Rafaeli ponya wote, ewe Rafaeli ponya wote, kwa uwezo uliopewa na Mwenyezi Mungu, ponya wote sasa. Wainuke Mfalme, walio vitandani, wametibiwa kwa muda mrefu, hawajapokea uponyaji, madaktari wamejaribu, hawaoni chochote. Ewe malaika Rafaeli, wapone sasa, wainue wote vitandani, wainue wote nyumbani mwao, waliolazwa nyumbani mwao, yainuke sasa kwa uponyaji wako. Wote wapone kwa nguvu za Mungu aliye hai, wafunguliwe wote kwa nguvu zako. Achilia kibali chako Bwana Yesu, unapotenda ya ajabu katika maisha wangu, unapofunua siri zako ndani yetu Baba, unapozidi kujaa na kupanuka ndani ya imani zetu. Bwana Yesu, tenda, tawala. Ewe Eliya nabii uliokuwa mkuu zaidi, ulioangamiza manabii wote wa Baali, kila nguvu zote za kibali ambazo zinazidi kutesa wana wa Mungu, kila nguvu zote za kibali, Eliya, ziharibiwe, ziharibu zote, kila mabali wote, miungu yote inayoabudiwa ni kwa ajili ya kutesa maisha ya watu wa Mungu, ni kwa ajili ya kutukana Mungu wetu aliye hai, ni kwa ajili ya kusambaratisha huduma zetu. Angusha hizo mabali na hizo maashera zote, na manabii wao wote wafedheheshwe, wauawe kwa nguvu zako na kwa upanga wa Mungu aliye hai. Neema hii Mfalme ya maombi, Yesu iokoe wengi. Baba yangu, wengi wakiokolewa ni kwa nguvu na kwa mapenzi yako. Sio mapenzi yako Mfalme kwamba yeyote aharibiwe. Sio mapenzi yako Bwana Yesu kwamba yeyote ateswe. Sio mapenzi yako Bwana Yesu kwamba yeyote afedheheshwe na wachawi. Sio mapenzi yako kwamba yeyote Mfalme alemewe Bwana awe masikini ni kwa ajili ya wachawi. Sio mapenzi yako Bwana kwamba wengine Mfalme wateswe na nguvu za giza. Lakini Baba, unasema kwamba watu wako wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wengi wamefungwa lakini hawaoni ufungwa huu. Wengi wamefungwa lakini hawaoni faida ya maombi. Wengine Yesu hawana haja tena maombi. Lakini Bwana Yesu nawaombea. Masaa haya Mfalme wakikombolewa, Yesu wangu nawaombea. Uwape siri zako, wafunulie siri zako, wape Roho wako kuwaongoza Baba, wape Roho wako ule wa maombi, awasaidie Baba katika sala, awasaidie Roho katika kutenda yanayopaswa kutendwa Mfalme kwa ajili ya kukombolewa kwao. Bwana Yesu, nasimama mbele zako masaa haya. Najua kwamba Bwana sijakamilika Mfalme machoni pako, lakini Baba, wewe mwingi wa neema, mwingi wa rehema, usamehaye dhambi, usamehaye uovu wote. Mfalme, naomba Bwana nipokee kibali zaidi machoni pako. Ni kwa ajili Bwana ya maisha ya wana wako Mfalme, kuwaombea siku zote. Baba yangu, ukizidi kujaa na kumimina Roho wako ndani mwangu, ukizidi Bwana kupanua Mfalme huduma hii, ukizidi Yesu kuidhihirisha kwa hali ya kipekee, ukizidi Bwana Yesu kujionyesha kwa nguvu za kipekee, hata masaa yote Mfalme anapokuabudu Yesu, kwa ukishuka na kutenda ya ajabu Mfalme, ishara zako na miujiza yako, ulio Mungu wa ishara wa miujiza, ulioifanya miujiza kupitia Bwana mtumishi wako Musa. Baba, niko mahali hapa Mfalme na kuhitaji siku zote. Wana wako Mfalme wazidi kukombolewa kwa nguvu zako Baba, ukizidi kuwatawala wote Baba, ukazidi kutawanya kila falme, tawanya kila ngome za mateso, tawanya kila mangome za magonjwa, ngome zote za uchawi Baba, tawanya umaskini Baba katikati mwao, tawanya kila maroho zote Baba, tawanya kila nguvu zote, tawanya kila utawala wote wa kuharibu maisha yao katika jina la Bwana Yesu Kristo. Baba, pokea sifa na utukufu. Baba, kila falme zimeharibiwa, kila utawala umeharibiwa. Ardhi hii iponye wengi, ardhi hii itapike wengi, ardhi hii ipige wachawi, ardhi hii ifanyike moto, ipige mapepo, ipige kila utawala, ipige kila ngome, iharibu kila madhabahu. Bwana, jinsi ambavyo Dagoni alipatikana akiwa amevunjwa vunjwa, akiwa ameanguka kifudifudi mbele ya sanduku la agano, hivyo hivyo Bwana, kila madhabahu isiyokuwa ya kwako katika ardhi hii uliyoitengeneza kwa mikono yako Bwana Yesu, uliohusika mwenyewe kuiumba, yote iangushwe, ibomolewe vipande vipande. Kila nguvu zote za kifrimason, nguvu za kiiliminati, nguvu za kiuchawi, nguvu za kuharibu maisha ya watu wa Mungu, nguvu za kunyang'anya uhai, nguvu za kunyang'anya watu damu, nguvu za kuleta watu kufa hata ajali ambazo hazieleweki, hizo tawala zote ziharibiwe katika jina la Bwana Yesu Kristo. Baba, huisha wana wako kwa Roho wako. Maandiko yaniambia kwamba Roho wako hupeana uhai, Roho wako hupeana uzima. Peana uhai sasa kwa wote waliokuwa wamelemewa na magonjwa. Peana uhai Roho wa Mungu kwa wote ambao tayari walikuwa wamenyang'anywa damu zao. Peana uhai kwa wote ambao tayari walikuwa wameshachukuliwa afya zao, ambao wengine vivuli vyao vimechukuliwa na masaha na nguo za mapepo. Baba, peana uhai sasa, achilia Roho wako. Peana uhai ndani ya miili yao, peana uhai ndani ya afya zao, peana uhai katika maisha yote Baba, ambao hata biashara zao zilikuwa zimekufa, peana uhai ndani mwake. Familia ambazo zimesambaratika, peana uhai katika hizo familia Baba, zikasimame tena Baba, zikasimame tena Baba, zikasimame tena kwa nguvu zako Baba, zikasimame tena. Ewe Roho wa Mungu, huisha tena vilivyokufa Baba, vipe uzima, vipe uhai, vipe uhai. Ewe Roho, unaachilia uhai na uhuru wote waliokuwa wameshikwa mateka na nguvu za kimapepo wote, Mfalme, uhuru wako uonekane katikati ya mioyo yao. Mfalme, achilia amani, na amani ya Bwana Yesu Kristo ikizidi kutanda kote. E Mfalme, wengi wakiwa katika amani yako, waone Mfalme kwamba wamefunguliwa, wamekombolewa. Waone roho zao Mfalme zina amani, waone mioyo yao Mfalme imepokea amani. Ee Mfalme wangu na nguvu zangu, ngao yangu ni wewe, kimbilio letu. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa Bwana unatenda sawa sawa Baba na maombi yetu. Tunapotamka lolote katika jina lako Baba, unapata kulitenda. Baba, nakushukuru Baba, umekuwa siku zote kutusikiliza na kutenda. Baba, umejibu maombi ya wengi Mfalme. Baba, umejibu maombi yetu Baba, tukiomba Mfalme siku zote kwa ukitusikiliza Bwana kutenda. Baba yangu nakusema ni asante. Achiliwa neema yako Mfalme. Neema ya maombi haikizidi kuomba wengi. Neema ya maombi haya Mfalme ikizidi kutawala wengi. Neema hii Mfalme wengi wakikombolewa. Kwa neema hii Yesu wengi wakifunuliwa. E Mfalme, siri zote ambazo hawakuwahi zijua Baba, wakifunuliwa siri zako Baba yangu, tembea Bwana, sema na wengi Mfalme katikati ya ndoto Baba, sema na wengi Jehova katikati ya maandiko, sema na wengi Jehova wanapokuomba, sema na wengi Jehova wanapotembea wakitafakari. Yesu atafakari makuu yako na Roho wako Baba awe nao Baba, malaika wako Baba wawe nao Yesu, watufunike siku zote, watuzingire pamoja na falme na nyumba zetu, pamoja Bwana na miji yetu. Bwana watufunike. Roho wako Mfalme atawale, atawale mbinguni, atawale duniani, atawale baharini, atawale kila sehemu, na kila mainuko yote Bwana ikifedheheshwa, kila maroho zote zikishushwa, nguvu zote zikimalizika, hazina uwezo wala nguvu wala mamlaka tena. Mahali ambapo pana Roho wako Mfalme, pana uhuru wako Baba. Palipo na Roho wako Mfalme ni mahali ulipo. Uwepo wako Mfalme usiipungua katikati mwetu. Uwepo wako Mfalme usipungue ndani mwangu Baba. Uwepo wako Mfalme ukizidi kutawala Baba. Uwepo wako Mfalme ujidhihirishe. Uwepo wako Yesu usipungue katika madhabahu yako. Wengi Mfalme akiuja akipona, tukiwaombea Mfalme kila aina ya magonjwa ikikwisha, kila aina ya matatizo na shida Mungu ukizimaliza kwa nguvu zako Mfalme wangu. Kwa neema hii Mfalme, wengi wanapokea maisha mapya. Wengi Yesu wanaona upya. Wengi Yesu wanaona kukombolewa. Wengi Yesu wanaona kufunguliwa. Yesu, kazi yote iliyo mbele yetu Baba, ambayo umeiandaa mbele yangu Mfalme, nipe neema ya kuikamilisha Baba, kazi ya maombi kwa maisha ya wana wako. Yesu wafunguliwe, Yesu wasaidie, Yesu wakombolewe. Kwa familia nyingi Yesu zikombolewe, kwa afya ya wengi Yesu zikombolewe, afya ya wengi Baba ikikombolewa, biashara za wengi zikombolewe, baraka zao zikombolewe, nyota zao zikombolewe. Bwana Yesu, usinyamaze Mfalme katika kiti cha enzi. Teta nao wote tetao nasi Baba, wote wafedheheshwe, njia zao zifanyike utelezi Baba, njia zao zifanyike giza katika jina la Bwana Yesu Kristo. Yote mfalme ainukaye kinyume chetu, anapoinuka Bwana, njia zake zifanyike giza. Yesu aone giza, Yesu aone giza.
Yesu aone giza, aone kushindwa, aone kulemewa. Yeyote mfalme kwa mawazo yake ainukaye Jehova kinyume changu, kinyume chetu, mfalme wangu aone kuteleza, aone kuanguka, aone giza, aone uharibifu, aone kushindwa, katika jina la Bwana Yesu Kristo. E Mungu tawalaye, tawala siku zote ukitenda ya ajabu. Tawala afya, tawala maisha yetu, tawala kazi ya mikono ya wana wako, tawala mfalme mifugo yao, tawala mashamba yao Bwana, ilinde. Yesu, achilia mvua kumiminika mfalme kila siku, ni kwa ile ardhi yetu Bwana kupona. Yesu, ardhi imee mazao mema. Yesu, itoe mambo yaliyo mazuri, kila uchawi wote na urogi mfalme ukiwa umemalizika leo hii Baba, katika jina lako Bwana Yesu, unapoachilia upya mfalme, palipokuwa ukiwa ndani ya mioyo yetu, palipokuwa ukiwa katika maisha yetu, palipokuwa ukiwa katika mifugo, palipokuwa ukiwa katika mashamba, Bwana panapokea furaha tena. Maana Baba unachipua vipya, unachipua tena nguvu, unachipua tena upya, unachipua tena mazao mazuri, unachipua tena mfalme vitu vyema. E Mungu ufanyaye ardhi kuota miche na kuchipua, Bwana Baba, vivyo hivyo fanya mioyo na maisha yetu kuota miche miema, na Baba kuweza tena kumea na kueka matunda yatakayovutia wengi, yatakayosaidia wengi, yatakayonufaisha wengi. Bwana wetu, palilia imani yangu, palilia roho yangu, palilia moyo wangu siku zote Bwana Yesu, na kutawaza ndani mwangu, ujae zaidi na zaidi. Bwana Yesu, jaa ndani ya mwili huu, jaa ndani ya imani hii, jaa ndani ya roho yangu, jaa ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu nitawale, Bwana Yesu nifunike, Bwana Yesu nizingire, kwa damu yako nitakasike, kwa damu yako nitakasike. Hakuna uchawi, hakuna roho, hakuna utawala wa kunipinga, wa kunitesa. Bwana Yesu, na kutawaza katika maisha hii. Umenifanya mfalme kuwa Bwana mwanajeshi wako, kusimama katika familia hii na katika mji huu Baba, kuwa mtetezi wa wengi katika maombi, kuwa mtetezi wa wengi katika sala. Bwana Yesu usiniache Baba, nishike mkono mfalme. Nahitaji neema zaidi, nahitaji nguvu zaidi, nahitaji kibali zaidi. Bwana Yesu Baba, nakuomba mfalme Baba, usinipite. Unapozuru wengine, unapojaza wengine, unapotendea wengine, unapobariki wengine, unapohuisha wengine, nami usinipite. Niko hapa mfalme, usiniache baba yangu. Tawala mfalme, tenda kote mfalme, kijidhihirisha kwa nguvu zako. Achilia neema yako mfalme ikazidi kutawala. Asante Bwana Yesu, ni kwa ile wapendwa wote na waombea mfalme, unawajua kwa majina yao mahali popote walipo mfalme. Baba, wote watafute Bwana wangu, kawalinde Baba, watafute ukae nao Baba, watafute uwafunike watumishi wako wote, hata masaa haya Bwana wanakuhitaji Baba, na waombea baba yangu, ukawe nao Baba, uwafunike wote, watawale wote, sema nao Jehova, usinyamaze Baba, wanaohitaji huduma zao kuweza kupanuka Baba, ninawaombea sasa, wapanue Jehova, nawaombea sasa, wapanue Mungu wangu, panua huduma zao, panua maombi yao, panua kazi zao, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Achilia nguvu zako mfalme kuzidi kutawala na kutanda. Baba yangu, nguvu zote za kuzimu ikiwa zimeshushwa, utawala wa kiuchawi ukiwa umeshushwa, neema yako mfalme ikiwa Bwana imeinuliwa, ni kwa ajili ya ukombozi wa wengi, ni kwa ajili ya kutawala wengi, ni kwa ajili ya wengi kuokolewa, ni kwa ajili ya wengi kufunuliwa. Achilia neema yako mfalme kutenda kazi zako katikati yetu Baba. Ardhi hii iteme afya za watu wako wapone. Wachawi wote waliowaroga mfalme wazidi kuteketea kwa moto, na Mikaeli kuzidi kukawatakata ngome zao na wao wenyewe kumalizika, nawe Rafaeli ukizidi kuponya wale watu wa Mungu wakiwote wakipona kwa nguvu za Mungu wetu aliye hai. Nashukuru mbingu ni kwa aya kukubali kukomboa wana wa Mungu. Enyi mbingu, sifa na utukufu virudi kwenu. Umetapika silaha, umetapika moto, umetapika nguvu za uponyaji kwa wote waliokuwa wamelemewa. Umetapika uwezo kwa wote waliokuwa hawana uwezo.
Umetapika amani kwa wasiokuwa na amani, umetapika nyota mpya kwa waliokuwa wamenyang'anyiwa nyota zao. Baba, wote zimerejeshwa. Kuanzia sasa wanaishi maisha mapya. Kuanzia sasa wanatawaliwa upya. Kuanzia sasa Roho ukae nao, uwatawale wote, walinde. Na kushukuru nyote malaika wateule watakatifu ambao mmekuwa nami katika maombi haya, ambao mwazidi kukaa nasi siku zote, maana mmetumwa kututendea kazi sisi wanadamu, ambao kuna mambo ambayo hatuyawezi, ambao wengine hata hatuyaone, lakini ninyi mnayaona. Enyi malaika, nashukuru ni kwa ajili ya msaada wenu, nashukuru ni kwa ajili ya uwepo wenu, nashukuru ni kwa ajili ya ulinzi wenu. Zidi kutulinda kwa nguvu za Mungu, kwa amri ya Mungu. Zidi kutulinda katika njia za Mungu. Mzidi kutawala siku zote, mkituongoza, mkisema nasi. Nawe Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema, zidi kutufundisha, zidi kukaa nasi. Baba unayefariji, fariji mioyo yetu katika mateso yote, tufariji roho. Katika uchawi wote, tufariji roho. Katika kulemewa kwote, tufariji roho. Katika kukwama kwote, Roho wa Mungu tupe uhuru. Achilia neema hii ikazidi kutawala. Naye Bwana Yesu, tukuka mfalme, kwa kuwa ni Mungu wetu. Kila goti litapigwa mbele zako na kila ulimi utakiri. Ni lazima na ni sharti Bwana, kila magoti yote yapigwe, ya maadui na isiyo maadui, ipigwe mbele zako, na kila kinywa kikiri kwamba wewe ndiyo Mungu. Kwa moto wako Bwana unapojidhihirisha kila siku, na kila ufalme wote unang'olewa. Bwana Yesu uliye simba wa kabila la Yuda, unaponguruma Bwana, kila kitu mfalme kinainama, kinatetemeka. Bwana wangu, tawala tanda kote. Ewe Mungu utawalaye mbingu, muumba mbingu na nchi, Bwana usiyeshindwa, Baba yetu ketie kwenye kiti cha enzi, ufalme wako siku zote ukae nasi Baba, siku zote ukatutawale Bwana, siku zote ukajionyeshe. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama ilivyo mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama nasi tusamehevyo wanaotukosea, usitie katika majaribu, bali tuokoe na yule mwovu. Ni kwako Bwana wetu tumeomba, tumefunguliwa, tumekombolewa. Wachawi wameshindwa, mapepo imeshindwa, miungu imeteketea, roho zimekufa. Ee Mungu wangu, kwa nguvu zako. Nawe Bwana usiku huu kaa na wana wako, sema nao, tenda kazi yako siku zote Mfalme, uweze kutangulia mbele nasi tukufuate. Uliye nguvu zetu, uliye mwamba wetu ni wewe, nguzo yetu ni wewe, mwenye enzi zote ni wewe. Tawala tanda kote Mfalme, fariji wengi Mfalme, hata masaa haya walio Bwana hata na misiba. E Mungu wangu, watendee wote Mfalme ambao walikuwa wanakosa amani, wanakosa usingizi. Bwana wangu watetee wote waliofungwa katika nguvu zote. Baba yangu watetee, kwa Roho wako watetee, kwa nguvu zako watetee Mfalme. Wote watakapokombolewa, watakaposhuhudia makuu yako, naye e Mfalme wangu, sifa hizi zote na utukufu ukurudie wewe. Bwana wangu, tawala, tanda, tenda mengi, wengi wakombolewe, wengi wakujue kwa Roho wako Mfalme. Baba, watambue kwamba wewe unayewalinda, unayewapigania, unayewakomboa, unayewasaidia ni wewe Mungu, uliye ngao yao, uliye kimbilio letu ni wewe Baba yangu. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa mwaminifu, Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, Mungu wa manabii wote, Mungu wa malaika, Mungu tawalaye hata mfalme wateule wote. Achilia kibali na neema yako kizidi kutawala kutanda kote, na nguvu zako na miujiza yako na ishara zako Bwana ziandamane nasi. Uliye Mungu wa maajabu, Mungu wa ishara, Mungu wa miujiza ya kutisha, ewe Mungu haujachoka kutenda, unazidi kutenda. Enzi na enzi umetenda, na Baba leo hii unatenda na utazidi kutenda. Mfalme, wana wako wasamehe, Mfalme dhambi zao wasamehe, dhambi zetu Yehova tusamehe. Yesu tunatubu kwako, e Mungu tusamehe, na damu yako itutakase, damu yako ituoshe Mfalme, tuweke safi Baba, tukupendeze kama dhabihu zilizo hai, tukutumikie Baba, tukuabudu wewe, tukuinue wewe, tukutegemee wewe. Naye Bwana Mungu wetu Baba, usinyamaze wale kupungua kwetu. Zidi Mfalme kudhihirika, zidi Mfalme kutawala, zidi Mfalme kujaa ndani yetu na ndani ya madhabahu yetu, Mfalme ukitenda ya ishara na miujiza. Ndani ya nyumba hii Mfalme jaa, ndani ya madhabahu haya Yesu jaa, ndani ya familia hii jaa, ndani ya mji huu jaa, ndani ya taifa hili jaa. E Bwana wangu jaa zaidi na zaidi Mfalme, ukijidhihirisha kwa nguvu zako. Bwana Yesu, pokea sifa, Pokea nguvu zaidi na zaidi kwa kuwa umetukuka. Ewe Mungu, enzi ni zako, falme ni zako, utawala ni wako, utukufu ni wako. Pokea sifa kwa kuwa unastahili. Ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen, amen, amen.